Niwakaribishe sana katika uwanja huu wa Fountain Gate Arena, na bila kupoteza wakati ni wasaa mzuri kabisa kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wa Fountain Gate Football Club. Wachezaji hawa ndio wale ambao watakwenda kutuwakilisha katika mashindano ama katika ligi daraja la kwanza kwa mwaka 2020 mwaka 2021. Nimlete Chief Coach Mohamed Muya. Makofi kwa Mohamed Muya. Mohamed Muya ana historia kubwa sana katika soka la Dodoma, akifundisha Area C, akifundisha Dodoma Football Club, lakini pia ndiye coach ambaye ameipeleka timu ligi daraja la kwanza baada ya kuibuka mabingwa katika mashindano kule Ruangwa ya ligi, mabingwa ligi daraja la pili, akiongoza timu na kuwa mabingwa kule kwa kutandika timu zote hadi fainali. Robert Kasiga Bagio. Bagio ana historia pia katika soka la Dodoma, alifanya kazi Area C pale, anakuja kwa madoido kweli kweli. Jina la Bagio aliipatia kule kule. Karibu sana kocha msaidizi wa Fountain Gate kwa mwaka 2020-2021, atakuwa bado yupo katika kikosi hiki akiendelea kusaidiana na kocha Mohamed Muya. Namleta mbele yenu Isa Shaban. Isa Shaban, kocha wa magolkipa. Magolkipa wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana hata wakati tukiwa katika ligi daraja la pili. Golkipa John Kwienda akifanya vizuri na kuwa golkipa bora mashindano kwa kuokoa changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini ni zao bora kabisa kutoka kwa mwalimu Isa Shaban. Namleta kwa Michael Mfaume. Michael Mfaume, kit manager, amekuwa katika kituo hiki kwa muda mrefu sana, ndiye kit manager wa Fountain Gate Football Club. Lakini pia yupo Abdul Aziz Omar. Abdul Aziz Omar amekwenda kubadilisha kidogo, atakuja. Huyu ni dokta wa timu, wamependeza kabisa na jezi safi kabisa za Fountain Gate Football Club. Baada ya kutambulisha benchi la ufundi, sasa nawaleta wachezaji ambao walikuwa wameipigania timu kule Ruangwa na kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa kwa ligi daraja la pili. Namleta kwenu John Kwienda. Makofi kwa John Kwienda. John Kwienda alianza maisha yake ya soka Makongo jijini Dar es Salaam. Baada ya pale akasajiliwa katika klabu ya Rea FC ya Dar es Salaam. Rea FC akacheza vizuri kabisa, akasajiliwa ndani ya klabu ya KMC chini ya miaka 20, ambapo alifanya vizuri na Fountain Gate wakamuona na kumsajili. Anavaa jezi namba 18, lakini huyu ni mwa kule Kigoma, anafanya vizuri kabisa, alibeba timu katika mashindano kule Ruangwa, na mechi ambayo John Kwienda hawezi kuisahau ni mechi ambayo Fountain Gate walicheza na Kitayose. Kwa nini hawezi kuisahau? Ni kwa sababu alipata majeraha makubwa sana, alichanika mdomo akiwa anaipigania timu. Makofi kwake John Kwienda. Namleta kwenu Anak Mtambi.
Anak Mtambi. Anak Mtambi. Anak Mtambi ndiye mchezaji ambaye alianza na kituo hiki. Wamebaki wachezaji watatu tu katika kituo cha Fountain Gate. Huyu ni beki wa kulia ambaye amefanya kazi kubwa sana wakati tukiwa na timu kule Ruangwa, lakini uongozi wa Fountain Gate wakaona kuna umuhimu wa kuendelea kufanya kazi na Anak Mtambi, kijana kutokea kule Morogoro. Fountain Gate walimtoa tu mtaani, lakini leo anakwenda kuiwakilisha timu katika mashindano ya ligi daraja la kwanza kwa msimu wa 2020 msimu wa 2021. Makofi kwa Anak Mtambi. Na kwenu Paul Francis. Kijana huyu Msukuma kutoka Tabora kule. Paul Francis anatokea Tabora, lakini alianzia maisha ya soka Mabibo FC kabla ya Fountain Gate kumtoa kule Mabibo FC jijini Dar es Salaam, akamleta hapa, akafanya kazi nzuri sana. Miongoni mwa wachezaji waliocheza nao wakati huo leo wanafanya vizuri katika ligi kuu ni pamoja na Jafari Kibaya, miongoni mwa wachezaji ambao walicheza nao kwa kiwango kikubwa sana, lakini yeye pia ni moja ya mashabiki wakubwa kabisa wa FC Barcelona, akimwadmire kabisa mmoja wa wachezaji wanaofanya vizuri kabisa katika timu hii. Addison ndiyo rafiki yake, anakuambia asipomuona hawezi kucheza mpira. Tunakwenda katika ligi daraja la kwanza kwa mwaka 2020-2021. Anavaa jezi nambari 14. Makofi kwa Paul Francis. Namleta kwenu Lukonge Said. Lukonge Said, makofi kwa Lukonge. Lukonge ana historia kubwa sana katika timu hii, akiongoza timu kama nahodha katika mashindano ya ligi daraja la pili, akibeba ndoo na kurudi nayo Dodoma kama nahodha. Alianzia maisha pale Area C miaka mitatu iliyopita chini ya kocha ambaye anafundisha hivi sasa hivi Mohamed Muya, wakafanya kazi nzuri sana, na pia alikuwa kapteni wa Area C, kwa hiyo bado ni kiongozi mzuri kabisa, akiwa anavaa jezi nambari 21, mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wawili. Mshabiki mkubwa wa Manchester United, anakuambia mmoja wa wachezaji anaowakubali ni Toni Kroos. Anaamini ipo siku atafikia kiwango. Makofi kwa Lukonge Said. Namleta kwenu Maximilian Pallangyo. Maximilian Pallangyo. Maxi mtoto kutoka Morogoro, Mikumi pale amecheza, akacheza Mwaya FC, lakini jambo zuri ndiye miongoni mwa wachezaji waliobaki katika kituo tangu kituo kilipoanzishwa, wako watatu, yeye lakini pamoja na Anak Mtambi na Arafat, watatu tu ndio wamebaki tangu kituo kinaanzishwa mpaka leo. Kijana amefanya kazi nzuri sana na tutakuwa naye ligi daraja la kwanza. Makofi kwake. Namleta kwenu Arafat Ramadhan almaarufu Baby. Arafat, tuko nje ya muda, tuko nje ya muda, lakini lazima nimsemee Arafat. Watu wengi wanajiuliza kwa nini anaitwa Baby. Mzungu mmoja alitoka huko Ulaya ambaye ni daktari. Wakati kijana anazaliwa kule Tanga, mzungu akamuita, "Where is my baby?" Alikuwa mweupe sana.
Baada ya pale mama yake akaamua kumuita baby na wachezaji wenzake wanamuita baby. Salum Chiduo, kiungo mshambuliaji ambaye alikuwepo katika timu na ataendelea kuwepo msimu ujao. Anayefuata hivi sasa ni Addison Nkalanzi. Addison Nkalanzi. Makofi, makofi kwa Addison Nkalanzi. Makofi kwa Addison Nkalanzi. Baada ya hapo nimemwacha mchezaji mmoja atafunga orodha yetu hivi leo. Nianze kuwaleta sasa wachezaji wapi ambao tutakuwa nao kwa mwaka 2020, mwaka 2021. Musa Webilo. Makofi kwa Musa. Goalkeeper huyu ametokea Mbao kule Mwanza, zao la Mashi Academy. Alikuwepo katika mechi ya Simba na Mbao mwaka 2016, wakati ule Simba ikichukua kombe hapa Dodoma, alikuwa goalkeeper nambari 2. Tumeamua kwenda naye tukiamini atatusaidia kwenda ligi kuu. Namleta kwenu Montanus Mnyangala, naye kipa anavaa jezi nambari 38 akitokea Pama Academy ya Morogoro mwaka 2016, akapitia Mtwivila na sasa amekuja Fountain Gate. Naamini na tunaamini tutakwenda naye hadi ligi kuu. Vinton Mwasenga, beki ya kati. Vinton Mwasenga, Vinton beki ya kati kutoka Tukuyu, akacheza Majimaji, akacheza Njombe, akacheza Njombe na sasa tumeamua kuwa naye beki ya kati, anafanya kazi nzuri. Huyu si mwingine ni Vinton Mwasenga. Namleta kwenu Omar Mbaruk. Omar Mbaruk 2010 ana historia nzuri kabisa, akicheza Ashanti ya Dar es Salaam, akicheza Ashanti ya Dar es Salaam, Villa Squad, Malindi ya Zanzibar, Mawenzi Market ya Morogoro, na mwaka huu tumesema karibu Fountain Gate Academy. Namleta kwenu Zair Juma, beki ya kushoto ya kupanda na kushuka. Zair Zao, mchezaji alicheza Roll Baden, akafanya vizuri kabisa. Mzigua kutoka Tanga kule Majengo Tanga, amefanya vizuri sana katika kikosi cha Coastal Union chini mwa mwalimu Juma Mgunda. Karibu sana Fountain Gate, tunaamini atatusaidia kwenda ligi kuu kwa mwaka unaokuja. Namleta kwenu Kasim Kalumbi. Kasim alikuwa polisi Tabora, akapita Mvuvumwa, sasa yuko Fountain Gate, anavaa jezi nambari 12, beki mzuri kabisa. Namleta kwenu Christian Mazola. Christian Mazola. Christian amecheza Mgambo, Christian akacheza Msange JKT ya Tabora, akacheza Kitayosa, sasa akaenda Njombe, lakini tukamwambia njoo sasa Dodoma. Anavaa jezi nambari 5, beki katili kabisa. Tunaamini tutakwenda naye mpaka ligi kuu ya Tanzania bara. Namleta kwenu Zam Elias Zamfuko. Zam Elias Zam Elias alikuwa African Lyon, akapita Mbao FC ya Amri Said pale, akafundishwa na mwalimu aliyebobea Ali Bushiri, akaenda Tanzania Prison Kitayosa, tukaona njoo tufanye kazi baba. Zam Elias Zamfuko, jezi nambari 20, kwao ni Mkwakwani kule Tanga. Tunaamini tutafanya naye vizuri. Karibu sana, makofi tena kwake. Daudi Agostino, Daudi Agostino, mtoto wa Area C, mtoto wa Area C hapa hapa Dodoma, mtoto kutoka Area C hapa hapa Dodoma, na sasa tuko naye FGA. Namleta kwenu Ofen Chikola, Ofen Chikola. Mpaka sasa Ofen ana goli moja. Mpaka sasa Ofen ana goli moja ndani ya Fountain Gate. Tangu amejiunga na timu ameifungia Fountain Gate bao moja mpaka sasa. Huyu amepita Ndanda, akapita Mtibwa chini ya miaka 20 chini ya mwalimu Salim Jengwa, akapita Mkwawa, lakini mtoto wa Morogoro pale, nimeona Morogoro wanakupigia makofi, hongera sana. Anapiga gula kushoto kama Messi. Makofi kwake Chikola. Open. Namleta kwenu Razak Omari. Razak Omari. Razak Omari akapita Mighty Elephant. Sasa kule Songea msimu uliomalizika alikuwa na Maji Maji akifunga goli 8 akiwa na Maji Maji. Tukamwambia Joe, FGA inakuhitaji. Anavaa jezi namba 16. Anamkubali sana Robert Lewandowski. Kwa hiyo hata yeye atafanya anayofanya Lewandowski katika ligi daraja la kwanza. Makofi tena kwake Razak Omar. Emmanuel Mtumbuka. Emmanuel Mtumbuka. Super striker. Super striker. Super striker. Super striker. Akipita pale katika klabu, akipita katika klabu mwaka 2014, akipita katika klabu ya Simba ya chini ya miaka 20, akaenda Polisi Tabora, akapita Mgambo Shooting, Mawenzi ya pale Morogoro, tukamwambia njoo Dodoma FC miaka iliyopita, na sasa yupo Dodoma hapa anakipiga na Fountain Gate Football Club. Karibu sana Emmanuel Mtumbuka, makofi kwake. Huyo anapiga miguu yote miwili, mshabiki wa Manchester United. Poleni sana Man U. Namleta sasa, nimewamaliza. Kuna mtu kabaki? Kuna mtu kabaki? Namleta kwenu Salum Ngadu. Makofi kwa Ngadu. Salum Ngadu. Salum Ngadu akicheza CDA pale, akaipandisha kutoka daraja la pili kwenda daraja la kwanza, akakimbia akajiunga na Azam chini ya miaka 20, akarudi Polisi Dodoma, akaenda Makongo jijini Dar es Salaam, akaenda Rea Dar es Salaam, FGA tukasema njoo. Msimu umemalizika akifunga magoli 12 na asisti 10 katika ligi daraja la pili. Ndiye mfungaji aliyefunga magoli yote ndani ya Fountain Gate Football Club. Mshabiki wa Liverpool huyo, lakini anasema safari hii ni kama Roberto Firmino anakwenda kufunga magoli mengi katika ligi daraja la kwanza. Makofi kwake Salum Ngadu.
Abdul Karim Segeja, Abdul Karim Segeja. Dadi Mbaruk Juma, Dadi Mbaruk Juma. Musa Majuto Mohamed. Good Love Mdumule, Good Love Mdumule. Huyu ametokea kule Alliance Mwanza. Zair Juma Alfan. Oh.
Nani amebaki? Eh? Wameisha.
Namleta kwenu Daudi Agostino Milandu, Daudi Milandu, Daudi Milandu, Daudi Milandu, Daudi Milandu. Hawa ndio wachezaji, hawa ndio jeshi la Fountain Gate, jeshi la Fountain Gate kwa mwaka 2020, mwaka 2021, na naambiwa tayari chief coach Mohamed Muya ameshafika. Makofi kwa Mohamed Muya. Mohamed Muya, chief coach, chief coach. Hakika tuko nje ya muda. Jeshi letu kwa mwaka 2020-2021 ndio hawa kabisa. Tunaamini jeshi hili litatupeleka ligi kuu ya Tanzania bara. Katibu Kidau Wilfred kama mtendaji mkuu wa shirikisho, jeshi letu hili tunaamini mwakani utawasalimia Vodacom Premier League wakiwa wanajiandaa kucheza na timu kongwe. Makofi kwa wachezaji wetu wote tu ya nyumbani ambayo tutatumia kwa msimu huu. Leo tutatambulisha jezi yetu ya tatu ama third kit ambayo tutatumia kwa ajili ya msimu huu, lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na jezi zetu mpya za msimu. Wote tujiandae kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Fountain Gate Football Club dhidi ya Mawenzi kutokea Morogoro.